Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya tena. Mungu awabariki sana. Niwasalimu kwa jina zuri kabisa ambalo halijawahi kuchuja kabisa la Yesu Kristo. Yeye ambaye hafananishwi, yeye ambaye halinganishwi. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu milele. Sema amen. Sema amen kubwa kabisa. Amen. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake ambazo ni mpya kila siku. Anatupa uzima, anatupa afya, anatupa amani, anatupa furaha, anatupa ushindi. Bado yeye ni Yesu kwenye maisha yetu. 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 Ame wiki iliyopita tulikuwa tunafanya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu, ya kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma Biblia ni kwamba ile siku ya Ijumaa ndipo walipomkamata, ndipo walipomtesa. Haleluya. Wakampeleka kwa Herode. Herode akasema hii kesi mimi siwezi, basi mpelekeni kwa Pilato. Pilato wakampelekea. Pilato akawaita wale watu akasema huyu mtu amefanya nini? Haleluya. Wakamwambia huyu mtu anajinena ya kuwa ni mwana wa Mungu, anajinena ya kuwa ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akakasirika, akamuuliza akasema, eti wewe ni kweli? Akasema wewe wasema. Haleluya. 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 Sasa wakafanya shauri moja, wakasema hapa kipindi kama hiki kuna mtu tunamwachilia anakuwa huru. Alikuweko mtu anaitwa Barnaba, alikuwa na makosa. Alikuweko mwanaume Yesu Kristo, yeye hakuwa na makosa. Wakasema tumwachilie Barnaba, bali huyu Yesu asulubiwe. Mwanaume akasulubiwa pale msalabani, akatundikwa msalabani baada ya kupigwa mijeledi mingi sana. Nikiangalia upande wa pili natafakari kwamba labda shetani ndio alikuwa anacheka anasema nimemaliza, lakini kumbe ndio movie inaanza yani. Kumbe ndio safari inaanza. Kumbe safari ndio mpya kabisa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Siku ya pili. Haleluya. Siku ya Ijumaa ikaisha. Siku ilipofika jioni, akaja mtu mmoja tajiri sana, akasema Sabato inakaribia, huyu hawezi kukaa mpaka kesho, ngoja tumshushe tukamweke pangoni. Akaenda akawekwa pangoni mwanaume. Wale watu walipojua ya kwa huyu mtu, watu walimwamini sana, wakasema tunaweka jiwe kubwa mlangoni. Haleluya. Wakasema haitoshi, tunaweka na walinzi pale. Wakaweka na walinzi. Haleluya. Walipoweka walinzi wakadhani kwamba mwanaume hawezi kufufuka. Wanafunzi wakakosa tumaini, wakasahau kwamba siku moja aliwaambia kwamba mnaliona hili hekalu kubwa, akasema ninaweza kulibomoa mara moja, lakini ndani ya siku 3 nitalijenga tena. Haleluya. Wao walifikiri anazungumzia nyumba. No, hakuzungumzia hekalu, alikuwa anazungumzia mwili wake yeye mwenyewe. Alikuwa anajizungumzia yeye kwamba hawa watu wananiangalia, wanafikiri wanaweza kuniua, lakini ndani ya siku 3 mimi nitakuwa hai, nitatangulia kwenda Galilaya. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yes. Yes, huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu. Siku ya pili. Siku ya pili. Siku ya pili. Oh, haleluya. Biblia inaniambia ya kwamba alishuka kuzimu mwanaume, shetani kule alikiona cha moto, zile funguo za mamlaka akazinyang'anya, Tatu ambayo ilikuwa siku kama ya leo. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Yaani pale pana jiwe kubwa limefunikwa kabisa. Haleluya. Theolojia inaniambia kwamba lile jiwe wangelikuja watu waliondoe pale, lilikuwa linahitaji watu 60 wenye nguvu, yaani ndio waliondoe pale. Haleluya. Hilo ni jiwe tu. Sasa bado wako walinzi tena. Inawezekana walikuwa na silaha kubwa sana, inawezekana kabisa. Sasa wale wamama, unawajua wamama tena, si ndio? Haleluya wamama. Wakasema ngoja tukamuone huyu mtu. Wakabeba mafuta mazuri, wakabeba vitu vizuri, wakasema tukamuone huyu aliyezikwa. Sasa wako njiani wapiga story sasa, unajua mama sana, hili jiwe nani atatutolea? Haleluya. Hivi tumpitie na Devi, tumchukue na Ima pale wakatusaidie. Itakuwaje sasa? Hebu ngoja twende. Haleluya, haleluya. Kumbe mwanaume hayupo. Kumbe mwanaume hayupo. Kumbe mwanaume alishafufuka. Kumbe mwanaume yu hai. Kumbe mwanaume yuko hai. Kumbe mwanaume yuko hai. Haleluya, haleluya. Hii. Yes, kumbe mwanaume alishafufuka. Haleluya. Biblia inasema wakati ule wa kufufuka sasa kutoka kuzimu, mwanaume anatoka kuzimu kule, amekuja amebeba funguo za mamlaka. Biblia inaniambia wale walinzi walijiona ya kuwa kama wafu, manake hawakuweza kulinda tena, hawakuweza kulinda tena, hawakuweza kulinda tena. Wamama wamefika pale pangoni, wanaona jiwe limekaa pembeni, wanajiuliza ni nani aliyeviringisha jiwe kwa ajili yetu? Ni nani aliyetoa jiwe kwa ajili yetu? Malaika wa Bwana akawatokea akawaambia, haleluya, huyu mnayemtafuta katika wafu yu hai leo, yu hai leo. Jesus is alive. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Yesu yu hai tena. Yesu yu hai. Jesus is alive. Yesu yu hai. Nakwambia Yesu yuko hai. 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 Yesu yuko hai leo. Haleluya. Haleluya. Wakakumbuka maneno aliyowaambia. Aliwaambia nitawatangulia kwenda Galilaya. Wanafunzi wake walipokuwa wanaenda Galilaya, hata hawakumtambua, wakakutana naye ameshatoka Galilaya. Yaani yeye ameshafika, wao ndio wanawaza kwenda. Sema amen. Sema amen. Yesu yuko hai, ametangulia kwenda mbinguni kutuandalia makao. Haleluya. Atakuja atuchukue sasa. Wangapi tuko tayari kwenda? Wangapi tuko tayari kwenda? Wangapi tuko tayari kwenda? Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Yes. Ni maombi yangu leo kwamba Yesu awe hai ndani yako. Yesu awe hai ndani yako. Kuna wimbo tumeuimba hapo, nasema tufani inapovuma sana moyoni mwangu. Haleluya. Kuna wakati tufani inavuma, kuna wakati unakosa nguvu, kuna wakati unakosa ujasiri, kuna wakati unavunjika sana moyo, kuna wakati moyo unainama, unaangalia msaada, msaada utatoka wapi? Msaada utatoka wapi? Haujasikia Daudi akisema kwenye Zaburi ya 121, anasema nitayainua macho yangu nitazame milima nione msaada wangu utatoka. Lakini anasema msaada wangu uko katika Bwana aliye hai, yeye ambaye alizifanya mbingu na nchi, yeye ambaye alikufanya ukawepo, yeye ambaye alikuokoa, yeye ambaye alikupa uzima. Sema amen. Sema amen. Kama unanielewa shangilia. Kama unanielewa mshangilie Bwana. Kama unanielewa mshangilie Bwana. Kama unanielewa mshangilie Bwana. Haleluya. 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 Yesu yu hai leo. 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 Ninampenda sana Yesu. Nampenda sana Yesu. Kuna wakati tunapita, mioyo inainama, mioyo inasikitika, Tamaa. Yaani unaona nitafanya nini? Nikwambie leo, Yesu yu hai. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Inawezekana ulipita kwenye wakati kama wa kwangu. Inawezekana uliumwa ukaona msaada. Inawezekana ulipata shida kubwa, ukakimbilia hata kwa nani hakukusaidia. Ukasema mjomba na fedha nyingi aweza kunisaidia, hakukusaidia. Ukasema ninao watoto wamesoma, hawakukusaidia. Yuko aliyefufuka, yuko Yesu aliye hai, yuko mwanaume. Yesu ni Yesu milele, Yesu ni Yesu milele. Haleluya! Yesu awe hai kwako, Yesu awe hai kwako. Alafu nikwambie siri hii, Yesu akifufuka ndani yako, anafufuka pamoja na yaliyokufa. Kazi ya shetani ndani yako ni kuvifukia vile visima vinavyoleta maji mazuri, kusababisha vilete mapooza, ni kufukia vile visima, ni kuharibu, ni kuiba vile vitu vizuri. Lakini mwanaume akifufuka anavileta vyote. Haleluya! Inawezekana shetani ameiba amani yako, inawezekana shetani ameiba afya yako, inawezekana shetani ameiba furaha yako. Daudi anasema unirudishie furaha ya wokovu wangu, maana najua yuko anayeiba. Lakini akifufuka ndani yako anarudi navyo, sema amen. Anarudi navyo, sema amen. Lazima virudi, lazima virudi, lazima virudi. Sema amen, sema amen, sema amina tena kama unanielewa. Huyu ndiye Yesu, huyu ndiye Yesu, huyu ndiye Yesu. Yeye aliyesema si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliwachagua. Lakini kuna kuchaguliwa, kuna kukubali na kukataa. Ashukuriwe Mungu kwamba sisi tulipata neema ya kukubali. Wako waliochaguliwa wao wakakataa. Haleluya! Lakini sisi tukakubali ule wito. Yesu amefufuka ndani yetu leo. Yesu amefufuka ndani yetu leo. Yesu amefufuka ndani yetu leo. Furaha tulionayo ni kwa sababu ya huyu Yesu. Furaha tulionayo ni kwa sababu ya huyu Yesu. Yesu yuko hai leo tena, sema amen. Sema amen. Sema amen nyingine tena na nyingine tena. Haleluya. Yesu yu hai. Inawezekana shetani amekaa pembeni na kuangalia, anajiuliza huyu mtu atafika wapi? Kama vile ambavyo alifurahi alipomsulubisha Yesu msalabani akifikiri amemaliza. Mimi nakwambia umwambie kwamba safari ndiyo kwanza inaanza. Safari ndiyo kwanza inaanza yani. Haleluya. Haleluya. Yaani tusikubali kushindwa na shetani. Yesu alienda kuzimu akanyang'anya yale mamlaka, amekukabidhi wewe na mimi. Tunayo mamlaka. Kazi yetu ni kuyatumia tu yale mamlaka. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tunayo yale mamlaka. Nilikuwa na somo nimeliandaa hapa. Nafikiri haya niliyosema sinatosha tu kabisa sasa. Sema amen. Inatosha, inatosha. Nilikuwa na somo nimeliandaa, nimeliahirisha. Haya yanatosha kabisa kwa leo. Haleluya. Basi nimalize kwa kusema machache. Kwa kusema machache, kwanza nina kila sababu ya kumshukuru mchungaji kwa mahusia ambayo ametupa siku ya leo. Alitoa mahusia ya aina mbili, sijui kama ulisikia. Nirudie kwa ufupi tu. La kwanza alizungumza habari za uchumi. Tumekuwa kwenye semina nyingi za ujasiriamali, za uchumi. Tunaendesha mahali mahali, lakini hili ni jambo ambalo ni la muhimu sana kwa kanisa la leo, ili tusilale njaa. Sema amen. Ili tusilale njaa. Lingine alizungumza habari za vyombo. Kweli vyombo ni kwa kilio. Hata sisi saa nyingine tunawaza kwamba tunafanyaje. Unakuta unanunua chombo hakikai kimeharibika, unawaza tena kutengeneza. Mchungaji ametoa utaratibu tu mzuri na ni wa watu waliookoka. Sema amen. Kwa naamini mchungaji liko vizuri.
Kama kuna mtu alikuazika, nikuhakikishie kwamba hakuelewa. Lakini leo nafikiri imekaa vizuri. Haleluya. Amen. Lingine mimi nimefurahi sana kwa ajili ya Yakobo. Yes. Mimi nimefurahi sana. Nimefurahi mno. Wale waliookoka siku nyingi wataungana na mimi kwamba wako watu walirudi kama utani, lakini spidi yao waliwazidi wale waliowakuta siku nyingi. Nina kijana wangu mmoja anaitwa Ima. Ima bwana, nimekaa naye muda mrefu sana. Haleluya. Tangu 2008 nilikuwa nikimwambia habari za Yesu. Tangu 2008 tumeongea sana. Nilikuwa nikirudi nyumbani tunakaa wote, tunalala chumba kimoja, kitanda kimoja. Haleluya. Namwambia kijana okoka. Akamwambia ni mtoto wa dada yangu. Anasema unajua anko bana, ngoja ngoja kwanza lakini nitaokoka. Basi akasoma akaendelea akaendelea, lakini tabia zake unajua ilikuwa ni shida. Nyumbani anarudi saa 8 usiku. Sasa unajiuliza mtoto alikuwa wapi saa 8? Na babake ni mtu wa kutoka sana. Kwa babake asipokuwepo, yani mamake anakuwa hana nguvu. Kama mnavyojua wamama, lakini nafahamu hilo. Kwa hiyo alienda kwa mfumo huo. Akafaulu chuo, akaenda Yudo. Yudo akasoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili akafeli ile ya kwamba amerudi nyumbani. Haleluya. Alifeli kabisa ile kwamba anarudi nyumbani. Siku moja amenipigia simu anasema sasa anko, narudije nyumbani? Mimi nikamwambia urudi tu nyumbani, kawaambia kilichotokea. Akasema sasa mzee atanielewaje? Na mzee wake kweli ni mkali. Nikamwambia uliyataka ungeajua hayo ungeacha. Yaani ungesoma kwanza. Akaniambia sasa mimi sina nauli. Nikasema nauli mimi nakutumia uende nyumbani. Nikatuma nauli akaenda nyumbani. Alipofika nyumbani akaanza kukumbuka kile ambacho nilikuwa nasema siku nyingi. Haleluya. Haleluya. Babake akuwepo, akamwendea mama yake akasema, mama, mimi leo nimeamua kuokoka mwenyewe. Anamwambia mama nyumbani, sio kanisani, ni nyumbani. Ilikuwa ni Jumamosi, nimeamua kuokoka. Sasa unajua dada hakutaka kuuliza uliza sana. Akasema huyu anataka tupoze kwa sababu alifeli au ndio yuko serious. Unajua tena vijana wanaweza katafuta gia ya kukuingilia kwamba sasa hata kama ulikuwa umekasirika na nini zikashuka, si ndio? Akasema haya, ngoja tumsubiri baba. Jumapili wakaenda wote, mzee na mwenyewe alikuwa hajaokoka. Haleluya. Na mwenyewe aliposikia kijana wake ameokoka, naye akaokoka tena. Haleluya. Nakwambia leo spidi wanayoenda nayo mpaka yani nikienda hatuna story nyingine, tunazungumza habari za Yesu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumtia moyo Yakobo. Lakini pia inawezekana kuna mtu hapa sasa hivi yuko serious ya ndo nini nini? Mimi naamini yuko serious. Nimewasikia wamama wakilia hapa, sema amen. Wamama, maombi yenu yamefika mbinguni. Mama ulienda mpaka kule nikawa nasikia ukiomba ukilia. Maombi yako yamefika mbinguni. Na nitamke kama mtumishi wa Mungu kabisa, Yakobo atasimama na spidi yake itakuwa sio ya kawaida tena. Sema amen. Sema amen. Mimi nimeshuhudiwa hilo, mimi nimeshuhudiwa hilo kwamba atasimama na hatarudi nyuma kamwe tena. Kwa hiyo nikutie moyo Yakobo, mama Yakobo, haleluya. Nipungie kidogo. Amen. Asante sana, ubarikiwe sana mama Yakobo. Kijana amerudi kwa Yesu. Amerudi kwa Yesu. Basi baada ya kusema hayo, nimalize jambo moja, nimshukuru tu Mungu kwa mambo kadhaa machache, mawili matatu. La kwanza namshukuru kwa ajili ya familia yangu kwamba tunaendelea vizuri. Bwana anatutia nguvu, amani, furaha, upendo, amani, vyote viko vizuri. Sema amen. Haleluya. Tunamfurahia Bwana tuliyemchagua. Maana watu wako wengine walichagua vitu ambavyo baadaye wanavijutia. Lakini pia nimshukuru sana Mungu. Mungu amenipa maarifa. Nimeweza kuandika kitabu kinaitwa Je, Umesamehe?
Haleluya. Nilitaka niseme kidogo kuhusu hiki kitabu, nitasema siku nyingine nitapata, naamini nitapata neno. Yale niliyosema yanatosha. Ni kitabu kizuri, kitakupeleka mahali. Na kinauzwa 5,000 tu. Na naamini ukikinunua hautaweza kuilinganisha na 5,000. 5,000 sitaisha siku moja, maarifa yanakaa. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu nimesemea madhabahu hii, hii kopi moja nitampa mchungaji. Amen. Kweli leo ni siku mpya, it's a new day, yeah? Siku mpya. Amen. Kwa hiyo kinauzwa 5,000, kipata neema ya kukinunua kitakusaidia. Kina maarifa ambayo yatakupeleka mahali. Kwamba je, umesamehe? Sasa hili ni swali. Ukisoma humo ndani utaenda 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 utaenda, utajua alikuwa anamaanisha nini huyo mwandishi. Lakini pia nimshukuru Mungu. Haleluya. Yesu asifiwe. Wengine walikuwa wanajua, wengine walikuwa hawajui. Nimekuwa shuleni kwa muda mrefu kidogo. Japo nilikuwepo, si ndio? Lakini nilikuwa shuleni pia. Sema amen. Namshukuru Mungu nimemaliza stashahada ya uzamili katika theolojia. Nimemaliza tarehe 12 mwezi wa 4 ndio nimehitimu rasmi. Amen. Amen. Kwa hiyo sasa angalau sasa na mimi ninajua theolojia, naweza kusimama madhabahuni nikawaambia watu habari za Yesu Kristo aliyefufuka. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu. Tutajiuliza kwa nini nimesoma hayo? Kwa nini sikusoma tu mengine? Maana si yako mengi. Mungu yamkini ana kusudi. Yamkini ana kusudi. Hatuwezi kulinena leo, hajatupa kibali cha kulinena. Lakini siku akitupa kibali tutalisema. Haleluya. Na anasema mimi ni Mungu niwafundishaye ili mpate faida. Maanake anataka tufaidike na haya, sema amen. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Nimalize hivyo. Mungu awabariki sana sana sana. Amen. Baba karibu sana.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya tena. Mungu awabariki sana. Niwasalimu kwa jina zuri kabisa ambalo halijawahi kuchuja kabisa la Yesu Kristo aliye hai. Yeye ambaye hafananishwi, yeye ambaye halinganishwi. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu milele. Sema amen. Sema amen kubwa kabisa. Amen. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake ambazo ni mpya kila siku. Anatupa uzima, anatupa afya, anatupa amani, anatupa furaha, anatupa ushindi. Bado yeye ni